Uwanja wetu ulikuwa unatumika kama uwanja wa ndani, maana yake ulikuwa hauruhusu mgeni kutoka nchi yoyote kuja katika uwanja wetu, mpaka aanzie viwanja vingine vya ndege, agongewe mihuri kama ameingia Tanzania, alafu ndio aje. Kwa usikivu wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, nipoenda kumuomba aturuhusu na sisi Arusha Airport tupokee wageni wa kimataifa japo kwa ndege ndogo. Mapenzi yake makubwa Daktari Samia aliniruhusu na nikafanya mawasiliano na watu wa uhamiaji, nikafanya mawasiliano na mamlaka ya viwanja vya ndege na watu wa TRA. Leo tumetimiza ndoto ya Daktari Samia ya kuifungua nchi kwa kuhakikisha uwanja wetu wa Arusha Airport unakuwa ni uwanja pia unaoweza kubeba ndege zinazotoka nchi yoyote duniani kuja kutua Arusha na kufanya shughuli zake za kiuchumi.
Matamanio ya mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda ni kuyatafsiri maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa vitendo.
Arusha ni kama Amsterdam, Arusha ni kama Dubai, Arusha ni kama Addis Ababa pale Ethiopia. Ni sehemu ambayo unaweza kuconnect kwenda Ngorongoro, ukaconnect kwenda Tarangire, ukaconnect kwenda Mount Kilimanjaro, ukaconnect kwenda Serengeti. Kwa hiyo mazingira haya bora ambayo tumeyatengeneza chini ya Daktari Samia yanamfanya mtu kutoka nchi yoyote kuja Arusha na kupunguza muda na gharama kwenda kokote kule. Wafanyabiashara, wageni wetu na makampuni ya kitalii, ya kwamba huna muda tena wa kupoteza, huna gharama tena za kuinkaa, tumia Arusha kuingia na kutoka kwenda nchi yoyote duniani.
I recommend coming directly to Arusha because it's so simple, so easy, and the flight was amazing.
I think it's more convenient because of the shorter distance. Initially, I've been driving to Arusha, but I think the shortening of the distance to 1 hour is amazing, especially for me being in business. I arrive here and I can plan my day better.
Sisi kama uhamiaji tupo katika uwanja huu, tumeanza kutoa huduma hizo hapo na tutatoa huduma kwa mujibu wa taratibu zilizopo. Pamoja na hilo, uhamiaji ni usalama pamoja na maendeleo. Tutahakikisha kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama, wageni wote wanaoingia katika uwanja huu wa Kisongo kama sehemu ya mpaka wanafuata taratibu za nchi.
Tunaenda kuongeza kwanza, movement za ndege zinaongezeka ambayo kwa vyovyote vile inapelekea mapato kuongezeka, lakini pia swala la utalii litaenda kuimarika zaidi, uwekezaji pamoja na biashara ambayo sasa kama mamlaka tunaenda kufaidika pamoja na wananchi kwa ujumla.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.